Mkuu wa wilaya Chake Chake Abdalla Rashid Ali ameziomba taasisi pamoja na watu wenye uwezo kutoa mashirikiano katika kuwasaidia watu wenye ulemavu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mkuu huyo wa wilaya ametoa wito huo wakati alipokuwa akikabidhi msaada wa chakula kwa watu wenye ulemavu wa ngozi uliotolewa na Jumuiya ya Kimataifa ya Maendeleo ya Zanzibar ZIDO huko katika skuli ya sekondari Madungu Chake Chake. Amesema jumuiya ya ZIDO imekuwa mfano bora katika kutoa misaada kama hiyo kwa makundi mbalimbali yakiwemo ya watu wenye mahitaji maalum, hivyo ni vyema na taasisi nyingine kujitokeza kusaidia.
Uhitaji ni mkubwa sana. Uhitaji, Mheshimiwa Rais, ni mkubwa sana. Kuna makundi tofauti tofauti haya. Kuna walemavu wa ngozi, kuna walemavu wa macho, kuna walemavu wa viungo, kuna walemavu tofauti tofauti. Lakini ukiachana na walemavu pia kuna makundi mengine tofauti tofauti nayo vile vile. Kuna wajane, kuna mayatima na watu wengine kama hao. Yote makundi haya yanapaswa kufikiwa. Sisi tunakushukuru sana kwa kufikia hawa kwanza hapa aina hii ya walemavu ambao ni walemavu wa ngozi.
Kwa upande wake, rais wa jumuiya hiyo Bi Rihana Mirali kutoka nchini Canada na mkuu wa taasisi hiyo kwa upande wa Zanzibar Makame Ramadhani wamesema ZIDO itahakikisha inashirikiana na serikali katika kusaidia wananchi hususani katika kipindi hichi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kila tunapokuja tunaongeza sehemu tunapokwenda. Na safari hii inshallah tutaongeza tena, kwa sababu safari ilikuwa siku 4 na tumeanzia asubuhi na mapema hapo basi.
Zaidi ya shilingi milioni 100 zitatolewa sadaka Pemba. Tumeshanunua manake. Kwa hiyo tutakwenda kuzitoa Pemba kadiri tutakavyopangiwa sehemu ambazo tutakwenda kuzitoa, lakini tunaanzia hapa kwa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi. Kwa mheshimiwa, huu ni mwanzo, lakini ni mwendelezo kwa hili kundi lenye ulemavu wa ngozi. Jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tumekaa naye, tumezungumza na tumeambizana kwamba watu wanaoweza kutoa basi watoe.
Nao baadhi ya wanajumuiya ya watu wenye ulemavu wa ngozi kisiwani hapa wameipongeza taasisi hiyo kwa msaada wao huo, huku wakiiomba ZIDO pamoja na wahisani wengine kuangalia uwezekano wa kusaidia katika masuala ya afya ili waweze kujikinga na maradhi mbalimbali yanayoweza kuwapata.
Sana kwa kutusaidia. Tumefurahi sana Ramadhani hii kwa kutusaidia. Mungu ajalie kila la heri na awazidishie mtoto.
Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa jumuiya ya ZIDO kwa kuweza kufika mara nyingi katika kisiwa cha Pemba kusaidia makundi mbalimbali yenye mahitaji maalum likiwemo kundi letu lenye ualbino. Hii ni fursa kubwa ambayo Allah ametujalia kuipata, na kile ambacho Allah amewajalia watu wa ZIDO wa kuona wao ni sehemu kwa watu wenye ualbino nao wapewe, wakaona bora nao wafikie ili kutoa. Tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa jumuiya hii kwa kuweza kutufikia na kupata msaada hasa hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Msaada huo wa chakula uliotolewa kwa watu wenye ulemavu ni pamoja na mchele, maharage, unga wa ngano, sukari, tende na mafuta ya kupikia. Nikiripoti Salum Muhammad, Jicho Letu Online TV.